Tunasema asanti mama. Hapo vipi? Ifiwe. Nikisema muungano mnasema nguvu yetu. Muungano. Muungano.
Na vigelegele za gavana. Karibu sana, Your Excellency.
And all the time, that's his nature. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki, karibu Naivasha. Tumkaribisha Naivasha. Na pia tuko na mheshimiwa wa walio wengi katika bunge la taifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Tumkaribisha Naivasha, na pia yeye atakuja kutambulisha wale waheshimiwa kutoka bunge la taifa wenye wako na sisi hapa leo. Na mimi pia kwa upande wangu niko na waheshimiwa kutoka bunge la kaunti ya Nakuru. Mheshimiwa Alex kutoka Lakeview ako hapa. Mheshimiwa Palanga kutoka Olkaria ako hapa. Haya, nimeona Mheshimiwa Virginia kutoka Hell's Gate ako hapa. Mheshimiwa Kamau kutoka Mai Mahiu ako hapa. Niko na Mheshimiwa Mwaura kutoka Biashara ako hapa. Niko na Mheshimiwa K5 kutoka Malewa West. Na nimeona Mheshimiwa Wangari, though Malewa West iko Gilgil, pia huwa sometimes tunawaadopt kidogo, wanakuja upande wa Naivasha, si ndio? Haya, niko na, sijasema nani? Niko na Mheshimiwa Jane kutoka Maela. Anyway, wa Naivasha ni nani? Sijasema wa Naivasha. Kamau nimesema, okay. Watakuja. We, tiga, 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 tiga. Haya, na niko pia na waziri wangu wa mashamba Mheshimiwa Kihage kutoka Nakuru County. Na niko na wengi kutoka county, so we shall introduce as we go along. Nilikuwa tu nataka mjue tuko na nani, si ndio? Na sasa niko na watu watatu from this side wenye walikuwa wakuja waongee juu ya the issues that we are facing here. The three. 1, 2, 3. Which kawimbo as the three come? Ama hakuna? Kagani? Kuna watu leo hawatalala kazi. Haya, haya, haya. Niko na Brian Owino mwenye anaongea on behalf of the youth wa Naivasha. Brian, haukujua na kuita? Karibia brother, kuja, kuja, kuja.
Asanteni sana. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, gavana wetu mpendwa Susan Kihika na wenye nchi, hamjambo. Bwana asifiwe. Nikisema muungano mnasema nguvu yetu. Muungano. Muungano. Asanti sana. Mimi ndiye Byron Owino na kwa siku ya leo nitakuwa ninaongelea mambo machache na hasa sana itakuwa ni kusema asanti kwa hafla ambayo imeundwa siku ya leo hapa, na pia kuweza kuomba ya kwamba pale ambapo inabidi pakazwe pafanywe nini. Kwanza kabisa niweze nikashukuru kwa shughuli hii ya leo ambayo bila shaka vijana leo tuko sure tunabakishiwa kichele. Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Siwasikii, ngumi ni ngapi? Gavana ako sawa ama vipi? Wapa mbili za gavana. Wapi mbili za Profesa Kindiki?
Asante sana. Jambo la kwanza, gavana wetu, ningependa kusema asante sana. Tunajua ya kwamba kuna changamoto nyingi za kisiasa, lakini ni vizuri wengine wakifanya kusaini mikataba yao kule nje, kuangalia tumbo zao. Umekuwa mngwana na kutukumbuka na umekuja hapa kuchapa na sisi mkataba wa maendeleo. Kwa hivyo, kwa vile siku ya leo tunajua kila mtu ataondoka na kichele, tunasema asanti mama. Hapo vipi? Asante. Niseme asanti kwa jambo lingine kidogo, unasema nini? Kwanza kabisa gavana, ningependa kuongea kwa niaba ya zile group za takataka ulishukisha, ambalo tunaomba gavana, tafadhali shukisha zaidi, mambo ni ngumu, na tutasema asante ama namna gani? Jambo la pili gavana, tunasema asanti kwa hawa CHPs kwa vile wamefanya tumekuwa na very efficient community led health intervention.